Yule ambaye kwamba anayetaka kusimama tahajjud, anayetaka kusimama qiyamul laili, yani kisimamo cha usiku, kabla hajalala anatakiwa atie nia kwenye moyo wake ya kwamba usiku ataweza kuamka kwa ajili ya kusimama qiyamul laili. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, man ata firashahu, yule ambaye ataliendea godoro lake au yule ambaye atakiendea kitanda chake kwa ajili ya kulala, wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli, na yeye ikawa ametiania katika moyo wake ya kwamba atasimama kisimamo cha usiku, atasimama tahajjud, atasimama qiyamul layl. Faghalabatuhu ainuhu, jicho lake likaweza kumshinda, maana yake usingizi ukawa ni mzito kwake yeye, hata yusbiha, mpaka akaingiliwa na asubuhi, ili hali hakuweza kusimama qiyamul layl. Kutiba lahu ma nawa, ataandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ambacho kwamba alichokinuia. Wa kana naumuhu sadaqatan alayhi min rabbih, na ule usingizi wake utakuwa ni sadaka kutoka kwa Mola wake mlezi. Hii ndiyo hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa yule ambaye kwamba mwenye kutaka kusimama tahajjud, kwa mwenye kutaka kusimama qiyamul layl, anatakiwa kabla hajalala aweke nia katika moyo wake ya kwamba nitasimama kisimamo cha usiku. Na lau Allah jalla fi ula akaweza kumpa usingizi mzito akashindwa kusimama qiyamul layl, Allah jalla fi ula anamuandikia kutokamana na nia yake aliyoiweka ya kwamba amesimama na kuswali qiyamul layl. Hii ni hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kutuambia tutie nia katika kulala. Wapenzi katika iman, atalaffudhu binniyati bid'ah, kuitamka ile nia ni uzushi. Halikupokewa jambo hili kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba mfano ukasema nawaitu qiyama al-layl, ya kwamba nanuia kwa ajili ya kusimama usiku. Hili jambo halikupokewa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala kwa masahaba zake ridwanullahi alayhim, wala kwa watu waliokuwa wema, hawajawahi kulifanya jambo hilo. Kwa sababu gani? Aniyatu mahalluha fil qalbi, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu anha bid'a, na kuitamka ile nia kwa ulimi ni bid'a moja kwa moja. Hayo sio mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ile nia ambayo unatakiwa uiweke, ndugu yangu katika iman, inatakiwa itembee ndani ya moyo wako, sio kuitamka nia kama ile. Rawahu Ibn Majah, hadithi hii imepokewa na Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1344. Ameisahihisha hadithi hii Sheikh Albani fi Sahih al-Jami, utaipata kwa nambari 5941. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.